Haya anaiandika Ahmed Ally kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anasema nimemsikiliza kwa makini sana mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu kwenye mahojiano yake na Clouds FM. Itoshe kusema tu mwanasimba mwenye mapenzi na klabu yake atakuwa amemwelewa vyema mwenyekiti. Mwenyekiti ametolea ufafanuzi mambo mengi ya msingi, lakini kubwa ni kwamba hakuna tofauti yoyote baina yake na mwekezaji Mohamed Dewji, na yeye amemuunga mkono Dewji na anamheshimu na kumpongeza kwa kujitoa kwake katika klabu yetu, na ataendelea kumpa ushirikiano kwa maslahi ya Simba Sport Club. Ameongeza kuwa kwa sasa kinachosubiriwa ni Mohamed Dewji kuteua wajumbe wa bodi kuziba nafasi ya wale waliojiuzulu, kisha wakae kikao cha bodi ya wakurugenzi kujadili mustakabali wa timu yetu. Akihitimisha mahojiano yake kwa kuwataka wanasimba kuwa watulivu, huku akisema giza haliondolewi na giza, bali giza huondolewa na mwangaza. Mtazamo wangu, nukuu, mtazamo wangu tumemsikia mwenyekiti aliyejiuzulu Salimu Abdallah Try Again, tumemsikia mwenyekezaji Mohamed Dewji na tumemsikia mwenyekiti Murtaza Mangungu, wote wamesisitiza umoja na utulivu. Wanasimba tutulie na tuwape ushirikiano viongozi wetu wapate utulivu wa kuisuka Simba mpya tunayoitaka. Pia kumekuwa na nukuu nyingi fake za mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu zenye lengo la kumgombanisha na mashabiki. Ni waombe wana Simba tuachane na taarifa hizo. Simba mpya inakuja na Simba imara inarejea. Haya ni maneno ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Priva ambaye ni miongoni mwa wafanyakazi wa klabu ya Young Africans akasema, kaka, kwa kifupi sana mwenyekiti amegoma kujiuzulu, mengine tutasoma kwenye kitabu cha historia. Bana, hii ni Talent TV. Kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa. Langu jina Ali Mshana. Kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.